Naam, moja wakati wa Vijimambo. Je, utayari? Naam, na katika Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia, ambayo ni tabia mbaya. Naam. Ushaiona mtu ambaye yani kazi yake tu yeye ako pale kanisani, ukikutana naye kanisani ni mlokole ajabu, amevalia vizuri, anapenda kalia kiti cha pale mbele, kitu kitokea yeye ndio anataka kuchangia, yani mlokole ajabu. Na huku ana uchwara uchwara amejiwekea tu, na anajua vizuri mipango ya kando ndio huyo, ulevi ameficha tu pombe anajielewea pale na kadhalika na kadhalika, yani maovu yamemjaa. Ni mtu ambaye anaenda pale kanisani anashuhudia, anasema hey, Bwana amenitendea, nilikuwa na shida hii, nilikuwa nahitaji mtoto na sasa nimepata mtoto, nashukuru Mungu sana. Wapendwa, nawaambia Mungu huyu ni mzuri, amenitendea. Na sasa anajua vizuri kabisa, vizuri kabisa alikuwa ameenda kwa mganga na kuna irisi ameweka mpaka kwa kiuno hapo, na ako tu pale anashuhudia, anajifanya yani wanafiki wa ajabu. Unajifanya huku mlokole, huku naye unahusika na uchawi mwenyewe, unatamani unaombea wengine mabaya. Unafika mahali mnakutana, kuna watu ni wachawi. Maandiko yanasema vizuri kwamba watakusanyika ndio, lakini si kwa jina langu. Kwamba mnafika mahali mnakusanya, mnashikana mikono, mnaomba, kisa na maana you are praying for somebody's downfall. Akisha fail, akishafutwa kazi, akishaaga dunia, mtafaidikana? Ni tabia mbaya. Yaani kazi yako tu ni kutaka kuona wengine wakiumia. Na saa hizo kanisani ndio mlokole ajabu. Umefunga tai, mama umevalia nguo refu, uko very neat, uko sawa, umepaka mafuta, makeup umeweka imekubali. Mzee umechapa suti imekutoshea, iko sawa. Si ati imekuvaa umeivaa. Lakini ukishika Biblia unakuja na Biblia ile kubwa, lakini matendo yako yameoza. Majirani wanakuogopa. Kazini, oh, ukienda ushago kuna kamtoto huko ulipata na umeoa. Hapa Nairobi kuna kamtoto kwa jirani, huko kazini kuna kingine, na uko na mke, uko na mume, ndio huyo. Watoto uko nao wawili, kati yao wenye uko nao si wa mume wako, na ushuhuda unatoa. Hiyo ni unafiki, tabia mbaya, tabia chwara. Unajifanya umeokoka kuliko wote, lakini hamna. Victor, I'm not judging, lakini mwenyewe unajijua. Kuna watu wa tabia aina hiyo. Ni tabia mbaya, ni tabia chwara. Sikuhukumu, na sitaki hukumike, lakini nataka kama una hiyo tabia, achana nayo. From today, sema kuanzia leo nimeachana nayo. Itakuwa vema, lakini ni tabia haijengi. Na pwagu pata pwaguzi, utapatikana siku moja, utajua hujui. Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara tuwachane nayo. Kama unayo, achana nayo. Ni VMM kwenye Vijimambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.